Nasi unatazama Mizizi Wikendi ndani ya runinga ya KU. Kumbuka matangazo haya yanakujia kwa njia moja kwa moja kupitia mtandao wetu wa kijamii wa Facebook. Shukran sana kwa kuendelea nasi. Karibu katika sehemu ya pili, tuendelee na taarifa zetu. Baadhi za familia zilizohamishwa makwao ili kutenga nafasi ya ujenzi wa bwawa la Karimenu wameonyesha hamaki yao kwa kuvunja ukuta uliozingira bwawa hilo. Familia hizo zinadai kuwa miaka 3 baada ya kuhamishwa kwao hawajalipwa fidia na sasa wanakodolea macho umaskini.
Kizaazaa kilishuhudiwa katika bwawa la Karimenu wakati familia moja ya marehemu Mugo Njoroge walipozuru bwawa hilo na kuvunja ukuta uliozingira bwawa hilo kutokana na hasira yao. Inadaiwa kuwa familia hiyo iliondolewa kwa shamba lao la ekari 1 miaka 3 iliyopita ili kuwezesha ujenzi wa bwawa la Karimenu, lakini kufikia sasa hawajapewa fidia yao. Juhudi za maafisa wa polisi kuzuia vurugu zaidi hazikusitisha ari ya familia hiyo kuonyesha ghadhabu yao, wakidai kuwa serikali imewahujumu kwa muda mrefu. Ujenzi wa bwawa hili ambalo liko katika Gatundu Kaskazini, kaunti ya Kiambu, ulianza mwaka wa 2019 na familia haikupokea fidia yao ya shilingi milioni 5.4. Ila familia hiyo inasema kuwa ilipata shilingi 200,000 kutoka kwa serikali kupitia kwa Wizara ya Ardhi.
Sasa tuwezi itikia, tunarudi hapa kwanza, tukae hapa na watoto wetu, wakitulipa tutaondoka. Tumetukiwa hizo vitu nje, vitu zetu ziko kwa plot, hata ukienda utakuta za kwa plot.
Sasa nikiwa sio watoto wengi na hakuna kulipwa, nitafanya aje? Tuko na president wetu mzuri sana, atusaidie wakati hii tuko na shida, atusaidie tulipo pesa yetu Karimenu Dam.
Familia hii sasa ikisema